Tayib, katika mwezi wa Ramadhani mwaka huo huo wa tano baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si min alhijra, min albi'tha, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila alharam. Tukio maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaelekea haram kwenye al-Kaaba pale. Wakana hunaka jam'un kabirun min Quraish, na siku hiyo kulikuwa na kundi kubwa sana, mkusanyiko mkubwa sana wa Makuraish. Wakana fihi saadatuha wa kubarauha, na pale walikuwepo wale mabwana waheshimiwa wa Makuraish katika ukubwa wao. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatlu surata an-najm, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aisoma surat an-najm. Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa, ikawa yuisoma ile sura. Yataka tufahamu kuwa wale Makuraish wale ni Arabun aqhah, ni Waarabu quh bimaana alkalima, walikuwa waelewa kile anachokisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam amaanisha nini, na hawakuwahi kupata utulivu wa kuisikiza Qur'an kama siku hiyo. Kwa somo nini? Wakawa wasikiliza yale maneno anayosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakawaathiri sana, kwa sababu walikuwa ni Waarabu waelewa. Ikiwa hii Qur'an aweza kusomewa mtu ambaye haelewi, asikia tu sauti ile na ikamwathiri, yale maneno yanayosomwa yakamwathiri, vipi yule ambaye aelewa kila neno kwa zungumzwa nini pale, aelewa ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajua lugha ya Kiarabu kuwa haya maneno hawezi binadamu kuyazungumza, hayafanani kabisa, la min qarib wala min ba'id na maneno ya binadamu. Kwa wakawa wamsikiliza, hatta idha balagha as-sajdata sajada fasjudu lillahi wa'budu. Mtume sallama akasujudu kwa kule kutekwa na ule utamu wa Qur'an na ile raha ambayo mtu yuisikia kwa haya maneno akiwa yuelewa. Wasajada ma'ahu alqaumu jami'an, bila ya kujijua Makuraish wakafanya nini? Wakasujudu wenyewe, wakaanguka chini, wakasujudu. Yale maneno yalivyowateka ni kama walijisahau. Almuslimuna walmushrikun, Waislamu na washirikina wote walisujudu, illa rajulani, isipokuwa watu wawili tu. Umayya ibn Khalaf, ni jitu lilikuwa ovu ovu kabisa. Huyu aliuawa katika vita, tutakuja kueleza inshallah. Wal-Muttalib ibn Abi Wadaa, hao wawili hawakusujudu, na hiki kisa kimethubutu katika Bukhari na Muslim. Rawa Shaykhani fi sahihayhima an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Abdullah ibn Mas'ud asema, awwala suratin unzilat fiha sajdatun wan-najm, sura ya kwanza ambayo imeshukishwa ndani yake kuna kusujudu ni surat an-Najm. Qala, asema, fasajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasajada man khalfahu, akasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisoma, na wote waliokuwa nyuma yake wakisikiliza sura wakasujudu. Illa rajulan raaituhu akhadha kaffan min turabin fasajada alayhi, isipokuwa bwana mmoja tu hakusujudu bwana, lakini kwa kule kuathirika akachukua mchanga hivi akafanya hivi, yani nishafika huko chini, chukua mchanga akaeka kwenye bapa lake, nishasujudu. Faraaituhu ba'da dhalika qutila kafiran. Ibn Mas'ud asema nikamuona huyo bwana baada ya aliuawa akiwa kafiri. Wa huwa Umayya ibn Khalaf, naye ni Umayya ibn Khalaf. Na hii hadithi katika Bukhari na Muslim. Ama yule wa pili Al-Muttalib ibn Abi Wadaa, Yule alisilimu pamoja na kwa siku hiyo kusujudu alisilimu, na kisa chake tofauti baada ya kusilimu. روى الإمام أحمد في مسنده والحاكم بسند صحيح عن المطلب ابن أبي وداعة رضي الله عنه، ثم رضي الله عنه سبب الإسلام بعد قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم سجد في النجم. Aeleza lile tukio, asema wakati mimi nilipokuwa mshirikina nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisujudu aliposoma suratul Najm, wasajada an-nasu ma'ahu, na watu wote wakasujudu na yeye, walam asjud ma'ahum, sema lakini mimi sikusujudu, nikawima hivi hivi. Wa huwa yawmaidhin mushrik, sababu wakati ule alikuwa mushrik. Sasa aliposilimu asema fala ada'u sujuda fiha abada, nikiisoma suratul Najm siwachi kusujudu abadan, kila nikiisoma lazima nisujudu pale mwisho. Kwa nini? Kwa sababu asikia dhiki kuwa amepitwa, wenzake walisujudu kule, basi asikia uchungu kuwa kwa nini sikusujudu wakati ule, ikawa akisoma lazima sujudu. Al-Imam Sindi katika Sharh al-Musnad sema qawluhu radiyallahu anhu fala ad'u as-sujuda fiha abadan taqri'un ala fawtihi fi dhalika al-yawm, ni kama ajilaumu na nafsi yake kuwa alipitwa na ile sujudu siku ile alipoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay haythu fatani fi dhalika al-yawm fakayfa atruku ba'dahu bal altazimu ba'du jabran lima fat, kwa siku ile ilinipita ile sujudu, basi vipi nitaiacha tena, bali nitasujudu ili kuziba lile kosa nilolifanya kutosujudu siku zile. Akawa yusujudu kila akisoma hii sura. Kwa hivyo hiki kisa hiki cha kusujudu Makuraish waliposikia ule utamu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, habari zilifika mpaka wapi? Habasha, kuwa Makuraish washafanya nini? Washasilimu, wote wasilimu. Lakini ukweli ni kuwa waliathirika na yale maneno waliyosikia. Na Makuraish hata wale waliokuwa katika shirk walikuwa wakisikia Qur'an waathirika sana, hata kabla ya kusilimu wengine. Na mifano hii iko kadhaa katika hadith zilizothubutu. Kwa mfano sahaba Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu alivyokuja Madina kwa sababu ya wale matekwa katika baada ya vita vya Badr, kila mmoja alikuwa akija akimkomboa jamaa yake, kilipa kimkomboa jamaa yake. Yeye akaja Madina kwa ajili ya kumkomboa jamaa yake. Akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahihi fi qissati islam Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake akaeleza kisa cha kusilimu huyu sahaba Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu. Jubair ibn Mut'im aliingia Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam aswalisha salat al-maghribi, akaja kusikiliza kwa somo nini hapa watu waswali. Yeye mwenyewe asema qala Jubair sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi al-maghribi bit-tur, namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika swala ya maghrib surat at-Tur, wat-tur wa kitabin mastur. Falamma balagha hadhihi al-aya, na yeye wasikiliza yale maneno ya muathiri, akafika kwenye hii aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Ile maneno akawa akiyasikiliza asema kada qalbi an yatir, kwa ule utamu wa yale maneno moyo wangu kwa ile furaha ulikuwa unataka kuruka, yale maneno yalivyoniathiri. Na hapa asema ndiyo mwanzo kuingia imani katika moyo wangu, yani kujua kuwa hii ni haki.
Kwa Makuraish walikuwa wakiathirika na hii Qur'ani inaposomwa. Wataramat hadhihi al-akhbaru ila muhajirati al-Habasha, habari zikafika mpaka kwa wale waliofanya hijra kwa Habasha. Lakin fi suratin takhtalifu tamaman min an suratiha al-haqiqiyya, lakini kama zilivyo habari zilifika kule katika sura ambayo ni tofauti kabisa na ule uhalisia wa lile jambo lilivyotokea.